Fedha, kuishiwa, kufilisika sio mwisho wa maisha yako mpaka kwa kupeleka kwenda kujinyonga.
Amen.
Kwa sababu kama kwenye fedha kungekuwa na majibu, wasingekuwa wanajinyonga wenye magorofa.
Kweli baba.
Wasingekuwa wanakunywa sumu wenye nyumba nzuri.
Wasingekuwa na jua kwa risasi.
Wasingekuwa wanapigana risasi watu ambao wameoana na kuona wameolewa na kuona na kuoa. Kwa sababu mule ndani hakuna majibu sahihi.
Ndiyo.
Hakuna majibu ambayo yanaweza kumtosheleza mwanadamu. Nikawa nimesema kwamba nikijiuliza swali kwamba je, kuna njia yoyote mbadala ambayo ingeweza kunisababisha mimi kuwa hivi nilivyo? Hilo swali nikiwa najiuliza hilo litanisaidia sana kujua thamani ya kitu ambacho nakishika.
Amen.
Yaani huwezi kusema hichi kitu kina thamani kama hujakilinganisha na chochote. Yaani huwezi kusema hichi kitu kina thamani, dhahabu ina thamani. Dhahabu ina thamani kwa sababu kuna vitu vilinganishwa navyo.
Ndiyo.
Yaani unaposema hii fedha au 10,000 ina thamani. 10,000 ina thamani kwa sababu tunalinganisha 10,000 na 5,000.
Amen.
5,000 haiwezi kununua kitu cha 10,000. Kwa hiyo thamani ya 10,000 inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo nikijiuliza kwamba je, kuna njia mbadala ambayo inaweza kunisababisha mimi kuwa hivi nilivyo, hicho kitu kinisaidia sana kujua thamani ya kitu nilicho nacho. Sababu unasema hichi kitu kina thamani sana kama hujakilinganisha na kitu kingine.
Amen.
Ili kujua thamani yake lazima yawepo vitu, yawepo mazingira, wawepo watu, ziwepo hali ambazo utakuwa unazilinganisha nazo. Kwa sababu wokovu na thamani na ulinganisha na wazazi wangu, na ulinganisha na kiwango changu cha elimu, kwamba ndio na kiwango hichi cha elimu ya form 6. Je, hiki cheti cha form 6 kingeweza kunitoa kwenye kujichua kule?
Hapana.
Kingeweza kunitoa kwenye yale magonjwa? Kingeweza kunitoa kwenye zile bangi?
Mm-mm.
Kingeweza kunitoa kwenye zile hali? Unakuta wengine pamoja na kuwa na hicho cheti cha form 6 bado wamekuwa ni malaya sana. Bado wamekuwa ni walevi, bado wamekuwa ni wazinzi, bado wamekuwa na hali nyingi za utukanaji na hasira na namna nyingi za hila na visasi. Lakini sisi katika wokovu huu tunaendelea nao au tunaendelea kuushika kwa sababu tunauchukua wokovu tunaufananisha na kiwango cha fedha. Tunaona fedha ndio ni nyingi, lakini haziwezi zikatutoa kwenye yale magonjwa. Kule kukabwa na wachawi ambao tulikuwa tunakabwa, fedha zilishindwa kututoa.
Ni kweli.
Lakini wokovu umeweza kututoa mule. Kwa tunasema wokovu ni wa thamani. Na huo wokovu ni wa thamani kwa sababu tunakuwa tunaulinganisha na vitu.
Amen.
Kwa hiyo kujiuliza swali kwamba je, kuna kitu mbadala kwamba hivi nikiacha wokovu nitaenda wapi sasa? Kama ukikuta kuna mahali unapoona unaweza ukaenda, ujuage bado thamani ya wokovu iko chini sana.
Amen.
Yaani kwamba ukisema kama mimi nikiacha wokovu kuna maisha ndaenda ndaishi, alafu na yenyewe itakuwa sawa na wokovu, bado wokovu thamani yake itakuwa iko chini sana.
Amen.
Yaani bado thamani yake itakuwa iko chini sana. Kwa sababu yaani kama kitu kina thamani hakilinganishwi. Tunapoongea kwamba Tanzanite au tunapoongea kwamba almasi ina thamani na thamani yake ni kubwa sana kulinganisha na madini tuseme hata ya chuma au ya kopa. Tunakuwa tunalinganisha kwamba tunachukua kitu fulani chenye thamani na kingine chenye thamani, sababu kopa pia nayo ina thamani, lakini na almasi nayo pia ina thamani. Kwa hiyo pia kulinganisha kwenye kiwango cha kwenda kuiuza, tukiuza kopa tunapata shilingi ngapi na tukiuza almasi tunapata shilingi ngapi, ile ndio itatusaidia kujua kipi kina thamani. Ndio maana kuna mizani yenyewe inatusaidia kupima thamani ya kitu na kuleta ili upate kwamba hichi kitu kina uwiano gani na hichi kitu tunachokifanya. Lakini tukiupima wokovu, tukauchukua wokovu tukaulinganisha na fedha tulizonazo, tukaulinganisha na msaada wa ndugu zetu kwamba mimi dadangu ananipenda, naweza nikaacha wokovu afu nikaenda kuishi kwake. Bado hapo thamani ya wokovu na kwamba linganisha na thamani ya dada, bado wokovu unakuwa uko kwenye ile thamani. Lakini tukijua kwamba hii hali niliona kama nikiangalia sioni kwamba yani kwenye chochote ninachokifanya, iwe kwenye hizi kazi za kompyuta ninazozifanya, kwenye vitu vingi nakuwa na vibuni na kuvifanya, huwa naangalia kwamba yani ningekuwa ninavifanya, yani kuvifanya ndio, sio kwamba isingewezekana, ningeweza kuvifanya ndio, yani bila hata kuendelea na wokovu. Lakini nakuwa naziangalia hali za umalaya zilikuwa karibu sana.
Amen.
Yaani zenye uwezo kuzikimbia kwa sababu si rafiki zangu huwa nawafahamu naishi nao. Yaani zenye uwezo kukaa nazo mbali, kwa sababu tu vile wanakuwa wanakuona unafanya vile vitu, wenyewe kuwa karibu wataendelea kuwa karibu. Sababu unakuona kwamba hizi hali za umalaya, ulevi, usingekuwa na ukwepa hapa. Kwa sababu wenyewe ukishafika Jumamosi basi anakuwa ndio muda wa kwenda klabu sasa. Na sababu wale ndio marafiki zako sasa, zile kazi zile zinapendaga sana mobu, yani kazi za kompyuta zile zinapendaga sana kwa sababu ndo zilivyo. Na unakuwa mnafanya kwa timu kwamba huyu anafanya hiki, anafanya kwa hiyo mnakuwa mnaishi kwa mobu, kwa wakati mwingi mnakuwa mko wote. Sasa yani Maeneo mengi ambayo wao wangekuwa wanakuwepo, mimi nisingekosa kuwepo. Mimi nisingekosa kuwepo. Kwa hiyo naiona kwamba hapana, hii hali nilionayo leo, fedha, elimu na chochote nilichonacho isingeweza kuisababisha. Kwa sababu naangalia ninavyofanya vitu leo kwa wepesi na akili inakuwa imetulia kwa kiwango hiki. Huwa saa nyingine nakaa na kuanza kumshukuru Mungu sana. Kuna muda mwingine tu uko unafanya unatengeneza kitu fulani, mwisho wa siku yenyewe kinakamilika, kinatokea. Unasema hapa yaani sio kwa wepesi huu niliokutana nao, hapa kuna nguvu ya ziada ambayo imeingilia kati. Yaani katika wokovu kuna maeneo mengi ambayo tumeishi kwa neema. Kwa sababu mimi nikiangalia maeneo mengi ambayo rafiki zangu au yale mazingira ya shule ambayo nimepita, watu wengi walikuwa wanapigwa, walikuwa na magonjwa wanayopiga, alikuwa anapita anapiga karibia watu wote, lakini mimi mule mule katikati yao yale maandiko ya Zaburi ya 9:1 na yanatimia kwamba watu watapigwa kwa tauni, watapigwa kwa magonjwa, lakini humo katikati yao wewe Mungu atakulinda, kwamba wengine 10,000 watadondoka mkono wa kushoto na wengine 1,000 watadondoka mkono wa kulia, lakini wewe Bwana atailinda hema yako. Sasa nikiangalia yale mambo yote, zile hali zote, mwisho wa siku nasema hapana. Nasema tu hapana kwamba siwezi nikaithamanisha au nikaithaminisha thamani ya wokovu na kitu kingine chochote. Na wakati mwingi sana nimekuwa nikionyesha hata rafiki zangu kwamba mimi wokovu ninaendelea nao na nyie nitakuwa nawaonyesha kwamba mimi ni yule ninayemcha Mungu. Sababu saa nyingine huko chuoni ndio kusalimia mtumishi mambo, sema wewe, alafu kuwa na heshima bwana. Wewe mtumishi wa Mungu unasalimia mambo. Kuwa na heshima bwana. Kwa mtu siku nyingine akija basi anakuja kwa adabu kwamba hata ile tano unajua kwingine kwa atawapa tano, lakini kwangu watabadilisha salamu. Kwa sababu wale nataka niwaonyeshe kwamba mimi nilichokishika ni cha thamani. Kwa sababu saa nyingine unaona kama kuna Wafilisti wanakuwa na faidi, kwa sababu wenyewe vile kusalimia na shwari ni aje, ni aje, ni aje, vile wenyewe hawaoni shaka. Ni kama wamechangamka, ni kama kitu ndo kizuri. Yaani wote tungekuwa tunaishi hivi, yaani kwa nini wewe ufanye hivi? Kwa nini ufanye? Yaani wenyewe kama sio kama chakao ndo kizuri sana, lakini kwa hiyo mimi naona najaribu kuapply kwamba hapana, kuwa na heshima. Kuwa na heshima tu, usinisalimie mambo. Au eti ni aje, ni aje. Sema hapana. Sema Bwana asifiwe au sema za saizi.
Habari.
Sema kwani kuna shida gani mtumishi? So wewe ukienda kwa baba yako unamsalimiaga baba ni aje? Kama hiyo ni salamu ya kawaida, wewe baba yako unamsalimiaga ni aje?
Maza ni aje maza?
Au sasa father ni aje? Wewe ukasema hivyo. Au sasa baba uko poa. Wewe ukasema hivyo. Kwa hiyo najaribu kuonyesha kwamba mimi nilichokishika ni cha thamani. Ni cha thamani na sina mpango wa kukiacha.
Amen.
Kwa sababu wakati niko form 6, wale ambao nilikuwa nasoma nao, wenyewe yani sababu niliishi nao muda mrefu, tunakaa kule bwenini. Kwa hiyo wale niliishi nao muda mrefu na kwa naona kusema wewe mtumishi wewe, walikuwa wanaita kwa mchungaji, hapo utafika mbali wewe. Wewe ukishafika tu chuo mwaka mmoja mwingi sana. Sasa hadi leo kwa sababu niko kwenye grupu mule, huwa nawauliza mnanipa miaka mingapi? Huu mwaka wa 5 sasa hivi. Mnaniongezea mingapi? Sasa tafika mbali hapa ni wapi? Sasa tafika mbali sababu wokovu mimi naendelea nao sio kwamba ni kwa sababu ya msimamo.
Hapa niko wapi?
Ni kweli kwamba walikuwepo watu ambao walikuwa ni wakasweta kule ambao tulikuwa tunaishi nao. Na wakati mwingi kwa sababu tu ile misimamo yangu, kwa sababu nilikuwa naonekana ni jamani nimeishika imani sana, yani silegezi sehemu, kama kuna sehemu nachanganya, walikuwa wanikuti. Na ile kitu ilinisaidia sana kwa sababu ilikuwa ni rahisi sana hata wale kuja kuchambua kusema, oh, ba mchungaji wewe umeokoka. Ila sio na wale. Wewe ba mchungaji wewe kuokoka umeokoka. Ni kweli na uko kasweta lakini wewe umeokoka. Ukitofautisha na wale, ni kweli wale walikuwa ni rafiki zako ambao ulikuwa nao karibu. Kwa sababu wenyewe kuna muda mwingine wenyewe wanachanganyikana, wanapiga na story kidogo za wanawake kidogo, wanachanganyika hapo kidogo, wanatia na tuchumvi. Sasa mimi umula wako nikuti, yani muda wote kwa nikuta nimenyoka. Wakiwepo mbele yangu nasema, msipige hizo story mbele yangu, muende mkakae mbali au mimi nihame. Msipige hizo story mbele yangu, hapa mmoja aondoke. Na wakati niko kule form 6 nikachukua limeza fulani la staff, nikaenda nikaliweka mbele kabisa ya darasa. Afu mimi nikawa nakaaga kule mbele, niko peke yangu kama mwalimu kule. Sasa huko mnachanganya changanya story kwa kule kwa ajili mtu kuja kunipigisha story za kijinga. Sasa yote hiyo ilikuwa nikionyesha kwamba mimi nilichokishika ni cha thamani na nina ujasiri wa kusimama nacho popote kukitangaza kwamba hichi nilichokishika ni kitu cha thamani.
Amen. Amen.
Kwa sababu thamani yake ni thamani ambayo mimi kwanza nimeiona.
Amen.
Alafu kwa kadri siku zinavyoendelea hata ndugu zangu nao wanakuwa naiona kwamba yani hamna leo ndugu yangu ambaye pamoja vile kunipinga, kwa sababu nilikuwa sijui kama unasema hapa mbele nikipita ile story ilikuwa iendelee. Kwa sababu ile Kanisa linakataza shule. Mimi nilikuwa sikatai shule, mimi nilikuwa nakataa kwenda advance. Sababu mimi tangu niko form 4, tangu niko form 3. Sasa yani nikitoka hapa ni musti moja kwa moja yani. Sasa bwana nimeweka form 4 matokeo yametoka, afu ile form yangu maana walinibadilishia wakati najaza kule sekondari. Mimi sikuweka priority iwe advance, niliweka nikitoka hapa niende chuo moja kwa moja. Sasa ule ndo mgogoro ulikuwa unipata. Sasa ile kanisa nakataa shule, sasa ile kanisa waache kusali. Kila sehemu nikipita ilikuwa story ni hiyo. Kwa hiyo ni kila mtu kama amenichukia, nielewe, naona mimi nishaharibika, nishapotea, nishapoteza dira ya maisha. Lakini leo nikikutana nao huwa sioni mtu ambaye anapata ujasiri yani wa kuuliza chochote juu ya imani nilionayo.
Amen.
Na hata ninapokuwa naongea naye nawaambia hivi sasa hizi naongea na wewe, lakini baadaye na natarajia kwenda kanisani.
Sawa.
Na nitakaa kanisani mpaka baadaye usiku, na kesho Jumapili sitaweza kuonana na mtu yoyote kwa sababu kesho Jumapili nzima nakuwepo kanisani.
Ndio.
Yaani nakuwa na ujasiri wa kuongea kwa sababu katika ibada ninazozifanya siungiungi. Na mule ndani siungiungi sababu nakuwa naiona faida ambayo ningekuwa pamoja na wao nisingeipata.
Amen.
Yaani ile faida pamoja kuwa na pamoja na wao nisingeipata. Sababu ni faida ambayo hata wao wakiitazama, wakinilinganisha na watoto wao wanakuwa hawaioni ile faida. Sababu hawezi akanishawishi kwamba mimi niache wokovu afu nikae sawa na mtoto wake. Sababu yeye anakuwa anaiangalia hali ya mtoto wake anavyomsumbua, hawezi akaitamani kwamba na mimi ningekuwa nasumbua vile.
Ashikiki.
Vile ambavyo mtoto wake ashikiki, mara ukapata mimba, mara mtoto wake mwingine wa kiume kazalisha mimba huku, kampa binti mwanafunzi mimba.
Mwe.
Kwa hiyo ni matatizo mfululizo. Sasa yote yale akiangalia na akiangalia mimi hali nilionayo leo, wanakuwa wanaona kwamba hapana, nahisi kama ni maamuzi, hata kama tulikuwa tunayapinga, yale ndio yalikuwa ni maamuzi ambayo hata watoto wetu tungewashauri wafanye. Yaani ndio yalikuwa ni maamuzi ambayo hata watoto wetu tungewashauri wafanye, kwa sababu hata saa nyingine ilikuwa inasababisha hata nishindwe kuongea. Sababu nakumbuka wakati nimetoka huko, ile ilikuwa ni mwezi wa 6 kama sijakosea, kile kipindi 2018 hivi. Kile kipindi cha mgogoro umepita hapa, alikuwa ni polisi. Sasa ilibidi nitulie kidogo kwamba ngoja tu niende advance. Pamoja na yote ngoja niende tu kwa sababu naamini Mungu ni Mungu ambaye hana mazingira ambayo yanamshinda. Kwa hiyo niende tu nikakomae naye tu miaka miwili, ndarudi tu, hamna shida. Sasa nimeenda kule la ilikuwa inanipa hata shida kuongea nao. Sababu unakuwa hali hapo tuongea sasa story gani ambazo tupige sasa. Kama sasa ndio gani tumechangamka sasa, hizi ndio niko na ndugu yangu hapo na niko na watoto wa dada yangu. Yaani nilikuwa na aina ya story ambazo zilikuwa zinaweza zikafika. Kwa muda mwingi mimi nilikuwa niko na Biblia yangu hii. Basi nilikuwa tu muda mwingi niko nasoma maandiko, nasoma vitabu, niko naendelea hivyo. Lakini mwisho wa siku wao wanaona kama hapo ndugu yetu tumeshampoteza. Kwa hiyo muda mwingi hata ukiziona hizo sura zao wakikuangalia, wanaona ni kama ndio ni watu ambao wanasikitika sana. Yaani watu ambao ni kama wanakuonea huruma sana. Da. Kama jamani maisha yake ndio yameshaharibika hivi, yani ndio ameshapotea, yani ndio hayo tunayoona ameshaharibika kisa imani. Hizi imani hizi jamani. Hakuna umekaa hapo unaanza kuzichambua imani zilivyoharibu maisha ya watu. So hivyo namfahamu fulani naye alikuwa ameshika dini. Sasa yeye kama akwambia wewe ni kama wako wanasimuliana. Lakini wakawa wanajua kwamba hapa mlengo ndio mimi mwenyewe ananieleza kwamba kuna watu walishikaga imani kwamba yule imani alishikaga naye imani hivi, mwisho wa siku walimfilisi, walimtapeli vitu. Kwa mwisho wa siku sasa hapana, mimi mbona hii thamani niliyoikuta ndani ya wokovu ni thamani ambayo kwenye maisha ya kushinda kucheza magemu nilikuwa sioni hii. Sababu sio kama kule kwenye ofisi kuna vitu vya maana vile tulikuwa tunavifanya sana. Sababu mimi nilikuwa nikiamka asubuhi nyumbani na dada walikuwepo, kwa kazi nilikuwa nafanya wenyewe. Sababu walikuwa ni kama wako si watatu wanne. Kwa hiyo sababu kitanda kilikuwa hapa, kompyuta iko hapa pembeni. Kwa hiyo nilikuwa nikiamka nikishusha miguu, basi ninaamkia hapo, basi ni magemu mwanzo mwisho, rafiki zangu watakuja humo. Basi nakuwa mmejazana tu humo ndani za mzamu, game la mpira mnacheza, mnacheza. Chakula kimekuja na mwagiza tu wangu, nenda kalete chakula, nakichukua, nakula, rudisha sahani. Ndio hivyo ndio unakuwa hivyo. Siku nyingine inapita nje hujakuona kabisa kulipo. Hasa kama sio kama kuna vitu vya maana tulikuwa tunavifanya kabisa kule. Lakini kuoga yenyewe kwa sababu ratiba.
Hapo kuoga ndo hamna.
Mimi kuoga unajua nilikuwa nikioga kuna sehemu naenda. Kama kuna sehemu mimi siendi. Sababu na mdogo wangu ndio alikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo siku akiniona naoga, akaniuliza unaenda wapi sasa hivi? Kuoga hiyo kama mbona jambo la maana tulikuwa naliona mle ndani. Kama jambo la maana. Kwa naona hamna jambo la maana wewe ulikuwa unaendelea mle ndani. Kwa hiyo ukiamka tu unaliunga hapo kuna tukupiga mswaki unarudi. Sababu ile choo tulikuwa kipembeni kwa ni kuzunguka tu humo ndani. Lakini sababu kuna vitu vya maana tulikuwa tunavifanya kule. Lakini Lakini wao wanataka vitu vya maana havikuwepo, wao wanataka turudi kule, na sisi kurudi kule nyuma hatuoni chochote kile ambacho kilikuwa cha maana kwamba tungeweza kwenda kukifanya. Kwa hiyo leo tukiangalia katika wokovu, leo kwamba katika wokovu tumekuja tumepata akili. Leo mimi nikiangalia uwezo ulionao wa kushuti video, wa kuedit na kazi nyingi ambazo watu ambazo nimezifanya huko. Angalia hii ni kitu ambacho nimekuta kwenye wokovu.
Amen.
Yaani kwamba kilichosababisha hapa ni wokovu. Yaani uwezo hivi, kwa sababu kuna sehemu nyingine unakuta anakuita redio huko, anakuita huko, njoo tusaidie, njoo tusaidie. Kuna naangalia kwamba hivi vitu mimi nisingeweza kununua kwa ajili ya kufanyia mazoezi. Lakini unaona ni katika wokovu, wokovu umekupa kuaminiwa na watu, na kule kuaminiwa na watu kumekutengenezea ujuzi na kukutengenezea heshima. Sasa njoo tuelekeze huko, kuna programu inatusumbua huku, njoo tusaidie. Kuna na hivi ninavyofanya na kustream, kuna ni vitu vingi, unaona kwamba vitu vingi na kuona viona vimenizunguka. Vyote nikiviangalia nyuma nakuwa nauona wokovu. Nakuwa naziona ibada. Nikiangalia heshima na kuwa nayo napokuwa mazingira mengi sana. Na kuna watu wanakuwa wanichukulia kama ni mtu fulani tu hivi, wakumchukulia tu vyovyote vile, nataka mtiti tu vyovyote. Sasa unaona kwamba heshima zote unazokutana nazo zimetengenezwa na wokovu. Sasa ni sasa Mungu naomba nisaidie sana kuendelea tu na wokovu. Sababu ndani tumeiona faida. Na nikiwa najiuliza kwamba kuja kuna kitu cha mbadala nje na wokovu, nisipokipata ndio thamani ya wokovu bado ni kubwa. Lakini kama bado nikiangalia nyuma sasa hivi, kwa mfano siku moja nije nikiacha hii imani naenda kwa kaka yangu kule Ifakara, nakuwa naenda kuuza duka, nakuwa nithamisha thamani ya wokovu na kwenda kuuza duka. Baada hapo wokovu unakuja fanya kitu chenye tija. Yaani au unakuwa bado hujafanya kitu chenye tija, kwa sababu unakuwa unamwambia mtu acha shule, anakuambia sitaki kuacha shule. Ni kwa sababu ameipima shule, ameiona mle ndani kuna faida ambazo akiacha shule akienda akifanya biashara hawezi akazipata. Ndio maana hawezi akaacha. Angekuwa akiacha shule anaweza kaenda akafanya biashara ambayo inaweza kumsaidia kitu ambacho kwenye shule kipo. Ingekuwa anaweza kaacha. Lakini unajua nikienda nikifanya biashara kwenye ile ofisi siwezi nikaenda kukaa kwa sababu nimefanya biashara. Kwenye ile ofisi ambayo mimi nataka nikakae pale Voda pale. Pale hawataki kama umefanya biashara pale, wanataka uwe na kacheti. Sasa kile kacheti akapatikana kwenye biashara. Kwa hiyo anakuwa ameiona thamani ndani ya ile shule. Na sisi katika wokovu kama kuna kitu tunakuwa tunakitarajia au kama kuna hatua tunakuwa tunaitarajia, matarajio yetu yote yanakuwa yanaiangalia wokovu.
Amen.
Kama ni fedha ambazo tutazipata, basi ni fedha ambazo zitapatikana tukiwa tumeshika wokovu. Kama ni elimu ambayo tunataka kuipata, ni elimu ambayo itapatikana tukiwa tumeushika wokovu.
Amen.
Na mara nyingi sana nimekuwa nikijitahidi sana kujaribu kuonyesha watu kwamba hichi mimi nilichokishika ni kitu cha maana. Yaani mara nyingi sana ninapokuwa na rafiki zangu popote ninapokuwepo, huwa mara nyingi huwa sisiti sana kujionyesha kwamba mimi ni mtu wa njia ipi.
Nimekuona baba ulibeba na Biblia juzi.
Mara nyingi sana hizi siku za karibuni nimejitahidi sana kwenda nao. Hata nilifika darasani tuko wengi. Kwa naiweka tu juu yake, juu pale kwenye dawati. Na kwa naendelea kumsikiliza mwalimu kwamba endelea kushika lecture, alafu mimi niko nakusikiliza hapa. Sababu natamani kuelewa kama hapana. Mbona wao wakiwa wanatembea na wachumba wao wanashikana mkono alafu wanatembea peupe?
Eh, hawaogopi.
Na mimi natembea na kitu ambacho kimenisababisha kuwa na heshima.
Amen.
Na mimi nakitangaza kwamba hii ukiniona hivyo unavyoniona au nichukuli kama ni mtu ovyo, ni hii Biblia imenisaidia.
Biblia baba, Biblia ndio. Eh.
Hizi siku za karibuni najitahidi sana kuendelea kutembea nayo, japokuwa saa zingine kuna nimechelewa kidogo na nimesahau, lakini najitahidi hizi siku mbili tatu nimejitahidi kwenda nayo. Najaribu tu kutembea nayo kwamba hadi katika hali yoyote thamani yangu mimi iko humu. Sababu humu ndimo ambayo nimeisoma hii Biblia ikanikataza kwa habari za uzinzi, na mimi hawezi kunipata kwenye skendo ya namna yoyote ambayo unaweza kunizushia.
Amen.
Kwa sababu saa nyingine nje na wokovu ziko namna nyingi sana za aibu ambazo kutana nazo. Ziko namna fulani nyingi sana za aibu ambazo kutana nazo, kwa sababu nakumbuka siku moja wakati niko level, na sasa story yenyewe sio nzuri sana, lakini ndio hivyo ndani yake inakuwa inafundishwa. Sasa mimi nilikuwa niko mahali niko najichua, sasa kuna jamaa akaja amekuja amepiga chabo. Akanichungulia, akaniona. Sasa akawa niona jamaa akashtuka, nikawa nimejua sasa da hapa ndo heshima yangu ishapotea hivyo, ishaenda na maji hivyo. Sababu katika uovu mule ndani haiko faida. Katika uovu, kwa sababu kuna mambo unaweza kuwa unayafanya kwa kuona sasa kama ni siri, lakini kuna mtu kuona ile kitu inakupotezea ujasiri ukiwa maeneo mengi.
Kweli baba.
Na ile kitu ilinipotezea ujasiri haraka kuliko yule Mfilisti. Yule jamaa kile akawa kile akiniomba kitu, kwa sasa nikamnyima. Sasa jamaa sababu kule katika banda hili kule tulikuwa na tabia sana ya kutaniana. Yaani kule utani Sasa hapa ili tubalance mizani hapa. Kwa hiyo nikisema wakina dada kula crisps basi wengine naweza nikawanyima, lakini hela hapa nimgusie kidogo. Sasa ni kwamba mule kule katika zile vitu kulikuwa kuna aibu, lakini katika wokovu tumekutana na heshima. Na leo hii tunakuwa na ujasiri wa kukitangaza hicho kinachokifanya kila popote. Nakuwa na ujasiri wa kutangaza kwamba mimi nafanya ibada ndio. Sababu wakiniuliza unakaa wapi, naambia nakaa Isyesye. Sasa kwani unakaa mbali? Sasa kule nakaa mbali kwa sababu ya kanisa. Huwa nawaambia hivyo, nakaa mbali kwa sababu ya kanisa. Kanisa huku nikikaa huku kanisa litakuwa liko mbali. Ndio. Nenda kajichua mje mnione tena. Hapo itakuwa aibu kwangu. Kwa hiyo sasa nakaa mbali na natumia nauli nyingi kila siku kwa ajili ya kwenda huku na kutoka huko. Mimi nakuwa nazipita pale chips. Kuna chips pale zinakaangizwaga sana pale katika njia inayopandisha mtu. Kwa hiyo mimi nakuwa nazipita nikana kwamba sioni yale mayai ya chips yanavyonukia mule, lakini nakuwa natunza kwamba hii nauli ya kesho hii nashindwa kwenda kanisani. Nakuwa nawatangaza kwamba hapana, mimi nakaa mbali. Sasa unakaa Isyesye. Isyesye kule pale kwa mtaa na kanisa, sema ndio, napanda bajaji mbili. Sasa anasema hapana, na nakuwa naonyesha kwamba kule kuna thamani zaidi ya hichi ninachokifanya. Naomba tusome maandiko katika ile Yakobo 3 mstari wa 13. Yakobo 3 mstari wa 13. Sasa katika wokovu Bwana kuna faida kubwa sana. Mchungaji anacheka. Yakobo 3 mstari wa 3. Na katika wokovu kuna aibu sana katika wokovu. Katika uovu kule. Ziko aibu nyingi sana. Sasa zingine unakuwa unashindwa kuziongea kwamba utaanzia wapi kuziongea, lakini aibu tu zenyewe ziko nyingi sana kule. Tumekutana na aibu nyingi sana. Aibu nyingi sana tumekutana nazo, lakini sana sana, lakini 18 tusome.
Kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya 3 mstari wa 13 anasema, ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu?
Ndio. Naam. Ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu?
Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima.
Naam. Ndio.
Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu
Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi miongoni mwenu, msijisifu
na ugomvi miongoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli.
wala msiseme uongo juu ya kweli.
Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu,
Hekima hiyo mlionao mlioingia katika upagani sio hekima ishukayo kutoka juu, bali hekima hiyo mlionayo ya kuendesha mambo mnayoendesha ni hekima ya dunia, ni hekima yenye hasara,
bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu
ni hekima ya tabia ya kibinadamu na shetani kabisa.
na shetani. Maana hapo palipo na wivu
Maana hapo katika ule upagani tuliokuwa nao pamoja na ule wivu na ule ugomvi tuliokuwa nao kupiganiana wanawake, ndipo palipo na machafuko
na ugomvi, ndipo palipo na machafuko na kila tendo baya.
na kila tendo baya.
Lakini hekima itokayo juu
Lakini hii hekima ambayo tumeipata katika hizi ibada, kwanza hekima hii ni hekima safi, tena hekima hii ni hekima ya amani, ni hekima tumeivumbua kwenye ibada hii, ni hekima ya upole,
kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu,
ni hekima ambayo imetupa kuwa watu wasikivu hata kwa watu tunaokaa kwenye nyumba zetu.
imejaa rehema
Ni hekima ambayo imetupa kuwa na moyo wa kusamehe hata watu wanaotukosea, na matunda mema ambayo watu wengine wanakuwa wanayaona kwenye maisha yetu.
na matunda mema, haina fitina,
Ni hekima ambayo tumeipata kwenye ibada, ndani yake haina fitina wala kamwe haina unafiki ndani yake.
haina unafiki. Na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani.
Na tunda la haki na wale wafanyao amani. Mimi naupenda sana huu mstari kwa sababu anaelezea hekima tuliokuwa nayo katika upagani, kwamba ni hekima iliyokuwa imejaa wivu juu ya vitu vya watu, kwamba kwa nini yule amepata mimi nimekosa. Tunaanza kufanya kwamba hapana, kwani yule awe nacho mimi siwe nacho. Kwa unapanga kampango kwenda kuiba.
Amen.
Unaenda kukopa, unaenda kuiba, unaenda kudanganya, unaenda kutaka rushwa au kutoa rushwa ili na wewe upate vile vitu. Sababu nakumbuka wakati niko kule Pandaini, kwa kuna wizi. Yaani wizi, yani kule yani ndio alikuwa ni maisha yani. Yaani sababu yani ulikuwa uwezo ukavaa ile shati, ukavaa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, vile shule inaisha. Haya, ilikuwa inawezekana leo utavaa hili, wameshapita nalo wengine, kwa hiyo unapita na la mwingine. Umevaa lingine, umeliweka mahali, umepita nalo.
Nani kakiona? Sasa kila mtu anasema sijui. Hapo kuna mtindo hapo walikuwa wanaita timu sijui. Yaani kila mtu ajui. Sasa katika zile hekima tulizokuwa nazo tulikuwa tumejaa wivu kwamba kwa nini yule anacho, kwa nini yule anazo vingi. Lakini katika wokovu anasema tumepata hekima isiyokuwa na fitina.